Habari za wakati huu mtazamaji wa TBC1, karibu tena katika Kurasa Darasa, na leo basi nimekuja na namna ambayo tunaweza tukaangalia kuondokana na hofu katika maisha yetu. Kumekuwa na kasumba mbalimbali juu ya namna ambavyo tunapaswa kuyaishi maisha yetu. Kila mmoja amekuwa mjuzi, lakini leo darasani niko na How to Stop Worrying and Start Living, namna ya kuondokana na hofu na kuanza kuishi. Lakini kuna kitabu kingine, Get Out of Your Mind and Into Your Life, toka ndani ya akili yako ama akilini mwako na ndani ya maisha yako hayo ambayo uko nayo sasa hivi. Lakini tutakuwa na wachambuzi ndani ya Kurasa Darasa, wao wataelezea kwa undani ndani ya vitabu hivi, lakini kwa maisha halisi tuangalie tu ni namna gani tunaweza tukaondokana na hofu na tukaishi maisha vile ambavyo kila mmoja anaweza kawa na furaha nayo, lakini kuendelea kupata maarifa kutoka hata katika vitabu mbalimbali juu ya namna ambavyo tunaweza tukaishi kwa furaha vile vile. Jina langu ni Maureen Minanago, karibu. Kama nilivyoeleza hapo awali, niko na wachambuzi wa vitabu hivi ambavyo nimevielezea, na nitakuwa na Method Dalu, yeye ni mwanaharakati wa maendeleo ya vijana. Karibu sana katika Kurasa Darasa. Lakini pia nitakuwa na Ngerekae Muhammad, yeye ni afisa ushauri na msaada wa kisaikolojia katika kituo cha ustawi wa jamii. Karibu sana katika Kurasa Darasa.
Nashukuru sana. Asante.
Sawa, labda nianze na mshauri hapo. Wewe katika kazi zako za ushauri umekuwa ukifanya kwa muda gani na umekuwa ukifanya ushauri wa aina gani na kwa watu wa aina gani?
Mpaka sasa nina miaka 2 ambapo niko hapa na wenzangu pia tukitembelea mashuleni tunazikuta changamoto za aina hii. Na huwa tunaangalia katika watu wa kuwapa elimu na watu wa kuwapa ushauri. Kuna mtu atakuja, kuna jambo linamuumiza, ajui ashare na nani, lakini akija ofisini kwetu atashare na atakuwa huru kuzungumza chochote kinachomsibu, na kama la kumshauri tutamshauri. Lakini pia watu wengi wanakuja ofisini ambapo wanasumbuliwa na matatizo haswa haswa ni migogoro, kutokuwa na elimu ya stadi za maisha. Ina maana ya kwamba ukiweza ushirikeli kuishi na jamii yako vizuri, kuwa na mawasiliano mazuri, pia itasaidia wewe kuishi katika hali nzuri. Lakini wengi wanakumbwa na matatizo ya migogoro ambayo pia inapelekea hofu na msongo katika maisha, msongo wa mawazo pamoja na changamoto mbalimbali katika maisha ya kawaida.
Harakati katika maendeleo ya vijana, ni nini hasa jukumu lako katika hicho ambacho unakifanya?
Jukumu langu kubwa ambalo nalifanya mimi huwa nawatembelea vijana kwa sababu mimi ni sehemu ya jamii. Kuna vijana ambao naishi nao kwenye jamii, nikikutana nao nawapa elimu, lakini huwa naandaa seminars kwenye vyuo na maeneo mbalimbali za kuwajengea uwezo vijana. Kwa mfano masuala ya self employment and employability, kwao nawakusanya pamoja, tunawapa ujuzi ABC, nini wanapaswa kufanya, tunawapa elimu namna gani ya kuondokana na hofu ili wafanye vitu ambavyo wanatamani kufanya. Kwa hiyo jukumu langu kubwa mimi ni hilo, kuandaa seminars, kukutana na vijana mmoja kwa mmoja, maybe kufanya media session, nafanya vipindi kwenye medias, kutoa elimu kuhusu vijana na kadhalika. Yes.
Sawa. Labda tujikite kwenye kitabu, tukianza na kitabu hiko ambacho kimeandikwa na Stephen Hayes.
Dale Carnegie.
Yeye kuna namna ameongelea masuala ya tiba asili, therapy, ambayo ni ya kujikubali na kujitoa, tuseme acceptance and commitment. Unazungumziaje tiba hii asili kwa nafasi ambayo uko nayo wewe kama mshauri na kwa kulinganisha na hii hali ya hofu ambayo tuko nayo sasa hivi katika jamii zetu, jamii yetu sio tu Kitanzania lakini tuseme ulimwenguni sasa hivi imekuwa ni shida kwa watu wengi katika kuishi. Wafanyaje ili basi waweze kukubali na kujitoa ili maisha yaweze kwenda vile inavyopasa?
Hii acceptance and commitment therapy ilianza mnamo mwaka 1880 ambao alidevelop huyu Stephen. Alidevelop hivi kwa maana ya kwamba watu wengi tunakumbana na emotion tofauti ambazo zinatakiwa to be fixed. Sasa kwa namna ipi unaweza ukazitoa? Sasa alipendekeza kuleta kitabu ambapo katika vitabu vingi alivyovileta amezungumzia namna gani unaweza ukajiweka sawa kiakili, lakini mojawapo amekileta hiki Get Out of Your Mind. Hivyo basi kupitia hii acceptance ana maana ya kwamba katika hali ya binadamu ya kawaida Tunakumbana na changamoto nyingi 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 na matatizo mengi ambayo yanaathiri mfumo wetu wa akili, pia yanapelekea kushindwa kufanya maamuzi katika harakati mbalimbali za kijamii. Akaleta hii akimaanisha ya kwamba binadamu anakumbwa na huzuni, anakumbwa na shida nzito, anakumbwa na uoga, depression, lakini pia na changamoto mbalimbali. Sasa ili aweze kuishi na kusurvive vizuri katika jamii, anatakiwa accept, ndio neno la kwanza lilivyoanza, acceptance. Accept ile hali aliyokuwa nayo, akubaliane na ile hali aliyokuwa nayo, kwa sababu anasema si tu binadamu anakumbwa na matatizo, lakini kuna binadamu anakumbwa matatizo zaidi ya matatizo, kiasi ambacho mtu utasema ukiwa mwenyewe binafsi on how, kivipi naweza mimi nikaepukana na matatizo. Sasa itapelekea mtu ufanye maamuzi ambao si sahihi. Sasa Steven amedevelop hii kwa kusema kwamba kila mmoja anatakiwa accept kwa hali yoyote aliyokuwa nayo inamsababishia yeye kutojisikia vizuri katika mazingira ya kawaida. Ukikumbwa na tatizo, kubaliana na hilo and commitment na kujitoa kwamba mimi najitoa kiakili kwamba haya yamenikuta ni matatizo, lakini pia nabidi nifanye hivi hivi ili niepukane nayo. Kwa maana kwamba alieleza watu wengi ambao wanachukua hatua ya kujinyonga katika jamii, mtu mpaka anajinyonga kutokana na mzigo wa mambo yaliyojaa kichwani. Kwa hiyo alidevelop kitabu hiki pia kwa jamii wote wakisome, wajue namna gani watapokumbwa na matatizo ambao wanashindwa kutafuta solution, waweze kuaccept matatizo na kuanza kutafuta njia taratibu ili aweze kusolve matatizo yake.
Tuhamie kwako mwanaharakati. Ukiangalia ukurasa wa 34 wa kitabu hiko cha How to Stop Worrying and Start Living, namna ya kuacha kuhofu na kuanza kuishi. Kwanza labda hiyo tu sentensi hiyo ama jina la kitabu, mwandishi alikuwa kwa upana wake alikuwa anamaanisha nini ama alikuwa anataka kulenga kutoa ujumbe gani kwa mtazamaji?
Nashukuru sana. Mwandishi anaitwa Dale Carnegie, huyu ni Marekani lakini pia ni mkufunzi. Ameandika vitabu vingi sana ambavyo vinahusu self improvement. Kwa hiyo hichi kitabu cha How to Stop Worrying and Start Living ni miongoni mwa vitabu ambavyo ameviandika. Na kusudi la kuandika kitabu hiki, ukisoma vizuri, anataka watu wengi kwenye jamii ambayo inatuzunguka waondokane na wasiwasi. Ninatolea mfano wa uhalisia wa mambo kwenye ulimwengu ambao tunaishi. Wasiwasi inaua kuliko matatizo yenyewe. Kwa mfano, kuna vipindi ambapo yanaibuka majanga makubwa kwenye ulimwengu. Kwa mfano, kipindi ambacho kumekuja ugonjwa wa COVID-19, watu wengi ambao walikuwa kwenye hatari ya kupoteza maisha, hatari ya kuwa affected na hayo matatizo, ni watu ambao wana wasiwasi na hofu. Kwa hiyo mwandishi anapendekeza kwamba inabidi tuishinde wasiwasi kwa sababu wasiwasi inaua kuliko matatizo ambayo tunayo. Kwa hiyo lengo la kuandika hichi kitabu ni kwamba watu au jamii ifahamu kwamba wanapaswa kutatua matatizo walionayo. Wanapaswa kutatua matatizo walionayo kwa kuyakubali kama anavyosema mchambuzi mwenzangu, ili waishinde ile tabia ya wasiwasi, kwa sababu wasiwasi ni tabia. Kwa hiyo ili kuibreak tabia kuna strategies ambazo zipo na ndizo ambazo ameziandika kwenye kitabu hiki. Kwa lengo kuu ni kuondoa wasiwasi kwa wasomaji. Kwa wasomaji wakisoma kitabu hiki, naamini itawasaidia sana kuondokana na wasiwasi ambao inawakabili.
Na katika ukurasa wa 34 ameelezea kwamba kuna namna ambavyo unaweza kuondokana na hizi hofu. Anasema hofu inaweza kufanya nini? Ameelezea zaidi hofu inaweza ikakufanya nini endapo utaendelea nayo. Labda kwa maelezo zaidi, unadhani hofu inaweza ikamfanya nini mtu?
Hofu ina matokeo mengi, na matokeo mengi ya hofu ni hasi. Kwa hiyo kwenye kurasa namba 34 mpaka 36 mwandishi anaelezea kwamba amekoti kitu pale, anasema watu wengi ambao wanashindwa kupambana na hofu wanafariki wakiwa vijana. Tafsiri yake si kwamba unafariki kimwili, lakini unafariki kiroho. Tunafahamu kuna aina nyingi za vifo. Moja aina hiyo ni tunaita spiritual death, kifo cha roho. Kwa hiyo kwenye kurasa hiyo 34 anaelezea kwamba madhara ambayo yanatokana na hofu, madhara yapo ni mengi, lakini kifo ni impact ambayo imezungumziwa zaidi. Athari za wasiwasi ni kifo. Na kifo anachokizungumzia hapa si kifo cha mwili kama nilivyosema, ni kifo cha kiroho. Ndio maana kuna mtu mmoja mwenye hekima anasema kwenye makaburi wamelala matajiri wengi zaidi kuliko wanaoishi, kwa sababu idea nyingi zimelala kwenye makaburi bila kutendewa kazi. Watu walipata wasiwasi wa kuthubutu kupeleka zile idea zao kwenye implementation, kwenye uhalisia.
Kwa hiyo wakafariki wapo nazo. Kwa anachokiandika hapo kwenye kurasa namba 36 ni kwamba watu wengi wanafariki wakiwa vijana pale wanaposhindwa kupambana na hofu. Mfano mzuri anaelezea kwamba 70% ya wagonjwa hupona punde tu wanapomwona daktari. Kwenye kurasa 36 anaelezea mfano huo. Tafsiri yake ni kwamba watu wengi wana hofu. Wakiwa na hofu, kwa mfano wagonjwa wanapona baada ya kumwona daktari, si kwa sababu wamepata matibabu, lakini mtu akimwona daktari anapata matumaini. Kwa kumbe shida ambayo inawasumbua si ugonjwa kama nilivyosema mara ya kwanza, lakini hofu inawasumbua zaidi. Kwa mtu akimwona tu daktari anahisi matumaini yapo, anaanza kujisikia vizuri kabla hajapata matibabu yenyewe. Kwa hiyo impact za hofu, athari za hofu kwenye kitabu hiki anaelezea kwamba ni kifo. Na kifo kama nilivyosema kimetofautiana kwenye makundi mbalimbali. Ukifa kiroho una possibility kubwa ya kufa kimwili. Kwa hiyo ili uishinde hofu lazima ujitahidi sana kusoma kitabu hiki.
Sawa, ni kweli unachokisema. Wakati mwingine kweli unapona tu kwa sababu unapata ahueni kwamba angalau ninaelekea kupata tiba.
Yes.
Sawa, turudi kwa mshauri hapa. Tukiangalia katika kitabu hiko ukurasa wa 33 umeongelea masuala mbalimbali ya kuhusiana na ile hali ambayo unaweza ukalazimishia vitu viende hata kama haviendi. Unaona kwamba kuna kitu unataka kukifanya umekishindwa, ama unaona ni kina ugumu lakini bado unapambana nacho. Unadhani shida ni nini na inaanzia wapi kwenye tuseme kisaikolojia inaanzia wapi na tunaweza tukaitatua vipi basi?
Kikubwa alichokisema ya kwamba watu tunafanya mambo ambayo pia kutokana na akili yetu, what does it think, inafikiri nini? Yaani akili unachokifikiria kwamba hiki mimi sikiwezi, ili nikiweze nifanye kwa namna fulani, basi natakiwa ufanye kwa namna ile. Lakini kikubwa alichoeleza ya kwamba tuwe tunafanya mambo kutokana na hali ambao unajiona hiki kitu mimi kwa uwezo wangu naweza kukifanya, lakini kama siwezi, naangalia madhaifu yangu mimi yako wapi. Kama madhaifu yangu yapo hapa, basi una improve madhaifu yako ili kwenda kufanya kile kitu. Na kumbuka muuguzi mmoja mwenye asili ya Australia, yeye alikuwa muuguzi wa hospitali katika kitengo cha wale ambao mahututi, yani wapo hati hati, nusu kaburini nusu duniani. Akasema alifanya kazi kwa muda wa miaka 20. Akakusanya data kwa kuwauliza wale watu swali moja ambalo ni muhimu sana. Aliwaambia, je, kitu gani katika maisha yako ambacho unajutia sana? Wengi wao walisema ya kwamba kutokuishi kwa uhalisia wangu. Ina maana wengi leo hii hatuishi kwa uhalisia wetu unaotakiwa. Endapo kama kila mmoja ataishi kwa uhalisia wake, kwa sababu binadamu sisi tunasema binadamu sote ni sawa, lakini maumbile ni tofauti. No, maumbile ni sawa ila maumbo ni tofauti, kwa maana ya kwamba sisi ni binadamu, lakini huyu mnene, huyu mwembamba, lakini mwingine anafikiria hiki, huyu anafikiria hiki. Hata thinking capacity pia tunatofautiana, lakini pia mwingine ana ya huyu mrefu, huyu mfupi. Hii ndio tofauti yetu. Basi hata kwa hivyo kuna vitu ambavyo wewe unaweza kuvifanya, lakini kuna vitu ambavyo wewe hauwezi kuvifanya, mwingine ambacho anaweza. Sasa pia huyu Steven alivyoeleza kwamba kutokana na hali unhappy au kuwa na emotion zaidi, mtu yuko tayari kufanya kitu ambacho na kulazimisha aweze kufanya. Na tukizungumza emotion pia ni kubwa, kwamba ukiangalia emotion imebeba mtu akiwa na furaha sana, akiwa na huzuni sana, hiyo pia jambo analolifanya pale anakuwa katika hisia kubwa sana. Na ndio maana tunaona mtu akiwa na furaha sana katika jamii fulani yuko tayari hata kusema mimi nitanunua magari nitawanunulia kwa sababu kafurahi sana. Lakini pia aliokuwa na hasira nyingi pale anakuwa na emotion kubwa sana. Huyu anaweza akachukua hatua kama kuna mtu kamuudhi, akachukua kitu akampiga na akamsababishia madhara. Hii inasema tunalazimisha kufanya kitu tusichokiweza kutokana na emotion ambapo inapotupeleka tufanye hiko kitu.
Hisia.
Ya, ni hisia.
Sawa, kwa hiyo hisia ndiyo chanzo kikubwa. Nini sasa, yani tufanyeje ili kuondokana na hizi hisia angalau tuweze kufanya yale ambayo yako ndani ya uwezo wetu, tusilazimishe sana kuumiza kichwa?
Sawa sawa. Kuweza kucontrol au kudhibiti hisia zetu, hatua ya kwanza ni wewe mwenyewe, na ndio maana ile therapy ambayo inasema acceptance commitment therapy, Kwamba unakubaliana na hili jambo, pia unajitoa. Ina maana mtu akikusababishia matatizo, we kubali, usitumie hisia zako ku revenge ile kitu, inakuwa si sawa, utasababisha kitu ambacho si sahihi. Kwa hiyo tiba ya kwanza ni wewe mwenyewe binafsi kukubali, jitambue, mimi ni nani, jua thamani yako katika jamii. Sasa baada ya hapo kujitambua, kabla hujafanya maamuzi, fikiria, tulia mwenyewe binafsi, think, je, nikifanya hiki impact yake ni nini katika jamii? Matokeo yake ni yapi? Ukiweza kufikiria matokeo yake haya haya na haya, kama yana ubaya basi acha usifanye. Ina maana kama kuna madhara mwisho si lazima kuyafanya. Na pia wanasema Waarabu, ukitaka kufanya jambo angalia mwisho wake. Ikiwa zuri basi lifanye, lakini kama sio zuri liache. Kwa hiyo iko ni cha kwanza. Lakini hatua ya pili, jitahidi kutembelea wataalamu. Kama unaona jambo la muda mrefu ni endelevu bado linakusumbua, basi tembelea wataalamu, ikiwemo kama wa ushauri. Lakini pia watembelee watu wazima, kuna kitu kinakusibu, nataka ufanye maamuzi vipi? Lakini pia watembelee wataalamu wa iko kitu ambacho unataka ukifanye nje ya uwezo wako. Je, wanashauri nini? Sasa kwa muktadha huo itapelekea ufanye jambo ambalo lipo ndani ya uwezo wako na ufanye kwa usahihi pia na kwa ufanisi zaidi.
Tukirudi kwenye kitabu alichoandika Dale, yeye Dale Carnegie amezungumzia masuala ya namna ya kuvunja ile hali ya kuwa na hofu kabla haijakuvunja wewe ama kukuharibu. Tuingie ndani kidogo, kwa namna gani?
Nitatumia quotation. Nasema, if there is no enemy within, the enemy outside can do you no harm. Kwa Kiswahili inamaanisha kwamba kama hauna adui aliyo ndani, adui wa nje hawezi kukudhuru. Kwa hiyo maadui wa ndani ambao ni wasiwasi inatuaffect zaidi kuliko maadui wa nje. Mwandishi Dale Carnegie ana suggest, anapendekeza ni njia zipi zitumike kuishinda wasiwasi kabla wasiwasi haijakushinda wewe. Njia ya kwanza ambayo anaitumia anasema ya kwanza ni acceptance, kukubali kama anavyozungumzia hapa. Unajua kwenye maisha kuna vitu ambavyo huwezi kuvibadilisha. Ndio anasema focus on what you can change. Some issues are out of your control. Yaani ukiwa kwenye maisha unayoishi lazima ukubali kwamba kuna mambo ambayo siwezi kuyabadilisha. Kwa mfano kuna watu wanahangaika sasa hivi, wanautamani urefu. Urefu ni kitu ambacho umeumbiwa na Mungu, ule ni uumbaji wa Mungu. Huwezi kuupata. Kama wewe ni mfupi ni mfupi. Kwa hiyo unakuta watu wengi wanaanza kutaabika kubadilisha vitu ambavyo haviwezekani. Tenga hiki, tenga hiki, tenga hiki. Anza kuangalia, je, naweza nikakibadilisha? Siwezi. Kama siwezi, na kiache kinaenda. Naweza na focus nacho. Kwa hiyo hiyo ni solution ya kwanza ambayo ameitumia. Solution ya pili anasema inabidi tu reduce expectations. Yaani tupunguze matarajio. Unajua ukiwa una matarajio makubwa na mtu, unakuwa na unaweza ukakutana na disappointment kwa sababu utategemea ambacho kile hukutegemea. Kwa sababu mwandishi anapendekeza kwamba inawezekana kwa mfano upo kwenye maisha, unaishi na familia, unaishi labda na mke na watoto. Ukikaa mwenyewe siku moja unasema hivi nitawezaje kuishi bila hawa? Kwa hiyo unaanza kuimagine maisha bila wao wakiwepo. Kwa hiyo anasema siku ambapo wanaondoka unakuwa tayari ulilia kabla hicho kitu hakijatokea. Kwa hiyo unakaa mwenyewe unaangalia, siku ambayo siwezi kuishi na huyu rafiki yangu, siku ambayo siwezi kuishi na huyu mume wangu, siku ambayo siwezi kuishi na wazazi, nini kitatokea? Kwa hiyo unakuwa unafikiria unafikiria na unajiandaa itakapotokea nitafanya nini. Kwa hiyo anashauri kwamba to avoid or to reduce expectation, tupunguze matarajio makubwa. Kwa hiyo ni solution ya pili ambayo ameitoa. Lakini solution ya tatu wanasema we have to find someone to share. Lazima tutafute mtu wa kumshirikisha mambo. Na kwenye kumshirikisha mambo, tukirudi kwenye uhalisia wa maisha, we have to be very careful. Yaani unapaswa kuwa makini sana kwa sababu watu wengi wanawatumia marafiki kushirikisha mambo yao, kitu ambacho si kizuri sana according to mwandishi. Marafiki wengi hawatuambii ukweli, wanatuficha. Kwa nini wanatuficha? Wanahofia kutuumiza. Inawezekana unaye rafiki anafahamu unakosea, unaye rafiki anafahamu unapotea, lakini anahofia kukuambia ule ukweli akihisi kwamba urafiki wenu utakufa. Kwa hiyo mwandishi anachagua njia nzuri zaidi ya mentorship. Kama wewe unatamani kuwa kiongozi, kama wewe unatamani kuwa mfanyabiashara, unabidi utafute mentor, mtu wa kukulea. Na kwenye kutafuta mentorship unabidi utafute mentor ambaye amekuzidi umri. Si kwa sababu yupo sahihi, lakini kwa sababu ame experience makosa mengi. Hiyo inakuwa mbadala wa marafiki.
Kwa hiyo kwa mfano unatamani kuwa kiongozi, unatafuta kiongozi mmoja kwenye jamii ambaye tayari amepita huko, ana experience, unamfuata, naomba unilee nifike kule ambako umefikia. Wazee wanakuambia ukweli tofauti na marafiki. Unapokosea nakwambia hapo umekosea, pale umekosea. Kwa hiyo njia na ushauri ni kufind someone to share. Tafuta mtu wa kumshirikisha. Na kwenye kushirikisha ametoa angalizo. Usitumie hisia kutafuta rafiki. Kwa maana sasa hivi marafiki wanatudisappoint, urafiki unakuwa haudumu kwa sababu wanashindwa kuhold yale mambo ambayo tumewaambia. Kwa hiyo inabidi utafute mentorship program kwenye masuala ya imani, tafuta mentor, maybe una mchungaji, maybe una shehe, unamshirikisha vitu vyako vya kiimani, anakuweka sawa. Kwa hiyo hiyo ndio njia ambayo ame suggest ya mwisho ya kuondokana na hofu kabla hofu haijakufuata wewe.
Sawa. Sasa labda kwa kumalizia kipindi kwa wote wawili, ningependa tu kufahamu ni kwa namna gani ambayo vitu ambavyo pia vimeandikwa na waandishi hawa wawili wa vitabu hivi. Tukizungumzia hofu zaidi tunazungumzia fikra, mawazo yetu. Na hata katika kitabu hiki cha Dale anasema kwamba vile ambavyo tunavifikiria ndivyo ambavyo vinajenga maisha yetu. Labda sasa kwa kumalizia, nini ushauri wako kwa mtazamaji juu ya hili? Tuwaze vitu vya aina gani ama tuwaze kwa kiwango gani ili maisha yetu yaweze kuwa vile tunavyotaka yawe? Nianze na mshauri hapo.
Sawa sawa. Kikubwa thinking, kufikiria ni impact yake ni action, na akitokei kitu jambo lolote isipokuwa mtu kaanza kufikiria kwanza. Tunasema ya kwamba ukiona mtu katoka hapa kanywa maji, basi akili ilishasema naenda kunywa maji. Ya, kwa hiyo ukifikiria positive basi impact yake itakuwa positive, itakuwa nzuri. Ukifikiria vizuri impact yake itakuwa vizuri, lakini pia ukifikiria vibaya impact yake vile vile itakuwa vibaya. Lakini kikubwa katika kufikiri kwetu, kama nilivyosema hapo awali na aliposema msemaji mwenzangu, tuna thinking capacity tofauti, uwezo wa kufikiri. Utakapofikiria, jitathmini kwanza wewe ni nani. Yeah. Jitathmini kwamba hatua za kujitambua unatakiwa ujue mimi ni nani. Halafu fikiria kuhusu ndoto zako ni zipi. Sasa katika thinking yako muda wote inabidi usitoke nje ya ndoto zako, usitoke nje ya mipango yako. Hapo ndipo utakapoenda kufanikiwa. Na hivyo pia inabidi tujifunze kuwatembelea au kusoma vitabu mbalimbali ili tupate fikra tofauti. Tunaposema get out of your mind, kwa huyu mwandishi anasema utakapokuwa na fikra, mtu anafikiria kutokana na mazingira aliyopo. Ina maana kama mtu uko chumbani tangia ulivyozaliwa, hauwezi ukafikiria namna gani gari linatembea kivipi, namna gani naweza kununua gari, kwa sababu uko ndani. Lakini pia ukitoka nje kutembea sehemu mbalimbali, utafikiria vitu vingi kutokana na vile ulivyoviona. Na vile vile size of your success depending on your size of your thoughts. Kwa hiyo kiwango cha mafanikio yako yanategemea na kiwango cha fikira zako. Kwa hiyo kadri unavyothink vizuri, basi pia unajiletea mafanikio mazuri. Sasa hata hivyo, hofu ni sehemu ya thinking mbaya. Kwa hiyo tupende kupunguza hofu na tuwe tunafikiria mambo ambayo tunajua haya tunaweza, na tuwe tunafikiria positive.
Mwanaharakati, wewe unasemaje?
Mimi nahitimisha kusema kwamba our life is what our thought make it. Kwamba vile tulivyo ni kutokana na matokeo ya mawazo yetu. Unajua kubadilisha hofu ni tabia na si rahisi kubadilisha tabia. Ndio maana tunasema whatever you do repeatedly soon will become a habit. Chochote unachokifanya kwa mwendelezo taratibu kinakuja kuwa tabia. Kwa hiyo hofu ni tabia. Unafanya, unafanya, unahofia kitu kinakuja kuwa sehemu ya maisha yako. Kwa hiyo kubadilisha tabia sio jambo rahisi. Sasa issue ya kubadilisha fikra ya hofu, naanza sasa kusema kwamba inabidi watu waanze kubadili taarifa wanazozipokea. Kwa mfano, hata mimi nikianza harakati zangu za vijana, unajua nimetoka mkoa mwingine, nilikuwa na marafiki wa aina nyingine. Nilipokuwa nao wale marafiki wengi, si kwamba nawasema vibaya, lakini kuna namna upeo wangu wa kufikiri ulikuwa si kama ambavyo upo sasa hivi. Kwa ili ubadilishe fikra, lazima ubadilishe taarifa unazozipokea. Kwa hiyo nilikaa na watu ambao wananipa taarifa positively wakati wote. Kwa hata kwenye wasiwasi, unapozidi kujifungia na watu ambao wanakurudisha nyuma, wanakusema vibaya, unazidi kuwa na hofu na inakuja kuwa kilema. Kwa hiyo inabidi ubadili taarifa ambazo unazipokea kila siku.
Kwa mfano wewe ni kiongozi, unatamani kuwa mtangazaji kama wewe, inabidi ukae na watu ambao wanakupa habari njema kuhusu utangazaji. Unataka kuwa mwanasiasa, inabidi ukae na watu ambao wanakupa taarifa nzuri kuhusu siasa. Kwa hiyo inabidi tubadili aina ya taarifa unazozipokea ili kubadili aina ya fikra ambazo tunazo. Nafikiri mimi yangu ni hayo.
Sawa, mimi niwashukuru sana wenyeji wangu, lakini wageni wangu katika Kurasa Darasa. Basi siku nyingine Mungu akipenda.
Inshallah.
Asanteni sana.
Nashukuru sana sana sana.
Mtazamaji wa TBC1, hatuna la ziada leo, tumeishia hapo. Umesikia mengi yaliyozungumzwa na mwanaharakati wa maendeleo ya vijana, lakini pia mshauri. Yeye yuko katika kituo cha elimu, ushauri na saha na masuala ya kisaikolojia. Yeye ni mshauri wa vijana, wazee na watoto pia. Tumezungumzia masuala ya hofu na vitabu ambavyo tumevichambua leo ni How to Stop Worrying and Start Living, pamoja na hiki kimeandikwa na David Carnegie, lakini kuna Get Out of Your Mind and Into Your Life, yeye ameandika Stephen Hayes. Mengine mengi unaweza ukayapata katika vitabu vingine tofauti na hivi. Hivi ni baadhi tu kama sampuli, lakini viko vingi ambavyo vimeelezea mambo mengi yanayohusiana na masuala ya afya ya akili. Kimoja ni hiki hapa, kinaitwa Afya ya Akili. Inawezekana kukawa na mambo mengine pia ambayo yanaweza kukusaidia kuondokana na hofu. Tunaachiwa mafunzo ya kujitambua, kufikiri kabla ya kutenda, lakini pia kuangalia namna unaweza ukafikiri tofauti na ile ambayo inakuletea hofu. Jina langu ni Maureen Minanago. Endelea kuangalia vipindi vinavyoendelea hapa TBC1.